Vijana katika kaunti ya Taita Taveta wameanzisha mpango wa chakula na uji shuleni kusaidia shule zilizoathirika na ukame ambao umechangia pakubwa idadi ndogo ya wanafunzi kufika shuleni kuendeleza masomo haswa katika maeneobunge ya Mwatate na vilevile Voi. Hivi sasa tunaungana na mwanahabari wetu Kate Simiyu, yuko katika eneo bunge la Mwatate kutuarifu zaidi. Kate Simiyu, hali ikoje mpaka kufikia sasa, na je, huu mradi wa kusambaza chakula na uji utakuwa na manufaa gani kwa wanafunzi?
Naam, nakupata vyema sana Nimrod, niko katika shule hii ya maili 10 hapa Mwatate ambapo athari za ukame zimezidi tu kuathiri sekta ya elimu, na katika shule hii ni mojawapo ya shule ambazo ziliweza kutathminiwa kuweza kuathirika zaidi, haswa huu ikiwa muhula wa tatu ambapo wengi wa wanafunzi wamezidi kuathirika. Idadi ya wanafunzi ambao wanafika shuleni imezidi kupungua, na moja kwa moja tuweze kuzungumza tuna mwenyekiti wa bodi ya shule hii atueleze pengine athari hizi za ukame zimeathiri vipi wanafunzi kufika shuleni, na pengine hatua hii ya mpango huu kutoka kwa vijana utaweza kusaidia vipi watoto kufika shuleni haswa ukiwa muhula wa tatu?
Asante sana. Kwa majina ni Lucas Mlolo, Board Chairman, Maili Kumi Primary School. Kwanza kabisa tumeshukuru sponsors wa hii program ya Uji Initiative. The situation si mzuri, tuko na wanafunzi wanapata lishe wakija shuleni, lakini ikifika Ijumaa wakienda nyumbani, weekend mzima wanakosa chakula hadi Jumatatu. So idadi ya wale wanaokuja shuleni imepungua, na still we have also water crisis. Kwa hivyo nyumbani pia kupata kupika lishe imekuwa ni changamoto. Tunashukuru sana Uji sponsors by my brother Robert Mbaya, na tunaomba muweze kupata usaidizi kutoka kwa wadhamini wengine ili tufikie shule mingi iwezekanavyo. Asante.
Pengine tuongee tuna mwalimu mkuu afike hapa tueleze pengine athari zimekuwa vipi. Umeweza kutueleza kwamba wiki iliyopita wanafunzi wengi waliweza kuathirika, pengine kwa sasa hatua hii itawasaidia vipi wanafunzi katika shule hii muhula huu?
Wanafunzi wataweza kusaidika haswa kwa masomo darasani, maana watoto wengi wameathirika kwa njaa hii. Wengi wanakuja kwa siku mbili tatu hawajapata chakula nyumbani. Kwa hivyo hali hii ambayo mmeona kwamba ni vema mje kutusaidia itaweza kusaidia wanafunzi sana, hasa wale wanaokosa chakula kwa siku mbili ama tatu. Kwa hivyo hii itaweza kufanya watoto waje shuleni kila wakati, na pia hali yao ya afya itaweza kuboresha.
Na kufikia sasa mna mpango wote wa chakula hapa shuleni ama ni usaidizi tu ambao mmepata ndio mtaweza kuanzisha, ama mnakuwa na mpango wa chakula shuleni kwa wanafunzi?
Tunao mpango wa chakula shuleni kwa wanafunzi.
Pengine kwa sasa mna wanafunzi wangapi na je, wote wanaweza wananufaika na mpango huu?
Wote wananufaika. Kuna watoto 484 na wote huwa wananufaika. Yeah.
Sawa, pengine tu kwa mwisho tu kwa haraka haraka tueleze tu pengine mnalenga shule ngapi eneo hili, na hii ni mojawapo tu ya shule ambazo zimeathirika zaidi. Mna mpango wa kuweza kutafuta wadhamini wengine kuwasaidia?
Ndiyo, ndugu, kwa majina anaitwa Robert Mwakumbaku, kiongozi wa vijana katika kaunti ya Taita Taveta. Janga hili la njaa limekuwa likisumbua si Taita Taveta peke yake, lakini nchi nzima ya Kenya, na tumechukua jukumu hili kama vijana kwa sababu tunasema kwamba vijana ndio the political, economical and social barometers of the environment, na ni jukumu letu sisi kama vijana kuweza kufanya kila juhudi ambalo tunaweza ili kuweza kuhakikisha jamii yetu iko salama. Nashukuru vijana wenzangu ambao waliweza kunishika mkono ili kuhakikisha kwamba programu hii inafanyika. Leo hii tuna target shule tatu ambao tutaanza na hii Maili 10, tutaelekea pale Mwashoti na tutaelekea shule ya Mlilo. Sababu kuu ni kwamba ndio hatuwezi solve shida zote na changamoto zote zenye ziko katika jamii yetu, lakini hawa ni vijana ambao tunasema baada ya miaka 10, 15 they will be the next youths of this county and country. Na ni vizuri tukiweza kuonyesha a good example na kuwa vielelezi vyema kwamba si lazima uwe na mali mingi ndio uweze kusaidia jamii, si lazima uwe na hela mingi ndio uweze kupata suluhisho. Only about our leaders who elected, they are doing their part. As we wait for the national government to bring in sustainable plans, vijana na wazazi ambao mko pale nje, kama unaweza afford meals tatu kwa siku, kindly sacrifice at least, give that one to that family that is not able to get. Wewe ile mbili itakufanya ukuwe sawa. Kile kidogo ambacho utatoa kinaweza kusaidia wengi. Asanteni.
Sawa sawa, ndio baadhi tu za hisia kutoka washikadau hawa, na wengi tu wamezidi kuona athari za ukame eneo hili, na ambapo mashirika Tathmini zikiongozwa tu na shirika la Msalaba Mwekundu hapa Taita Taveta, wengi wa wanafunzi wameweza kuathirika pakubwa, na hivyo basi wametaka tu wahisani wengine waweze kujiunga nao ili waweze kuhakikisha kwamba wanafunzi wanasalia shuleni haswa muhula huu wa tatu. Sina mengi zaidi kutoka hapa Mwatate, ila nikurudishe kwako studio Nimrod. Jina langu ni Kate Semeo.